Kwa majina naitwa Reinhold Oswald.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Shuhuda ya kwanza ni uponyaji niliopata kupitia madhabahu hii. Nilipata changamoto ya ugonjwa wa akili.
Kuchanganyikiwa.
Kuchanganyikiwa, nilikuwa nje ya nchi kikazi, nikawa nimechanganyikiwa.
Ndio wewe ambaye kwamba ulichanganyikiwa ukiwa Dubai.
Ndio mimi hapa.
Ndio hapa tunavyokuona leo.
Ndio.
Hivi unavyoona leo alivyo hapana, hebu nyanyua mikono yako juu. Piga tena makofi mazito. Ongeza tena amina nyingine kubwa. Wangapi wanamkumbuka alivyokuja siku ya kwanza? Ukimwona leo namfahamu. Sio unaweza kupishana naye. Hayo yote ni kwa upako wa Yesu Kristo Kimara Temboni. Hebu nyanyuka kwenye kiti chako, tukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Aise, kumbe uko vizuri.
Kwa sasa niko vizuri, nashukuru madhabahu hii. Kuna makuhani wote wa hapa na mke wangu ambaye alijiunganisha na madhabahu hii kunifanyia maombi. Maombi kweli yalinifungua kwa sababu hata nilipokuwa kule wodini nimekaa kama miezi miwili nikibadilisha hospitali tatu tofauti.
Ndio. Ukiwa kichaa kabisa.
Nikiwa kichaa nafungwa na mikanda kabisa kwenye vile vitanda vya hospitali wodini.
Yaani pale hospitali unafungwa na mikanda.
Nafungwa na mikanda, maana yake walikuwa wakiniachia na chomoa zile drip, kila kitu nakata.
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Lakini leo uko mzima kabisa.
Leo niko mzima kabisa.
Hebu nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa. Shuhuda wa pili.
Shuhuda ya pili, nilikuwa nimepoteza pete yangu ya ndoa. Kwa hiyo nikawa naitafuta sipati. Baadaye
Ulipotezea wapi, kule au kule?
Yani sikumbuki kama ilikuwa ni hospitalini au sehemu gani. Lakini nikaletewa ndoto kwamba kila nikiulizia wananiambia hii pete yako imewekwa chini ya bahari.
Ukaambiwa imewekwa chini ya bahari.
Ndio. Sasa siku na siku ilifanyika.
Kwa hiyo ikawa sasa ni ndoto, unaiona pete yako kwenye ndoto iliyopotea.
Ndio.
Na pete ilipotea wakati ulipoanza kuchanganyikiwa sasa.
Ndio,
Ulipokumbwa na yale matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unaitafuta unaiota usingizini.
Naiota usingizini.
Unapata maelekezo kwamba hii pete iko baharini, chini ya bahari.
Iko chini ya bahari. Basi kuna siku ilifanyika ibada ya kukomboa vitu.
Ya ukombozi.
Ya ukombozi. Sasa asubuhi nimekaa kijana, nimeamka chumbani kwangu. Nikachukua wallet yangu. Ninaifungua ile wallet nasikia kama kuna kitu kigumu kwa ndani. Basi nikafungua sehemu ya zipu, nikaingiza kidole kuvuta hivi, nikaivuta hiyo pete.
Ukaikuta kwenye pochi.
Nikaikuta kwenye pochi.
Pete iliyopotelea wapi? Ilikuwa ni China au wapi?
Ilikuwa Dubai.
Dubai.
Ndio.
Imerudi hapa Dar es Salaam.
Imerudi.
Sijui kwa nini umekaa kwenye kiti unasubiri nini?
Piga tena mikono yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa. Ndio hii hapa sasa.
Pete inapotelea Dubai.
Amen.
Baada ya maombi, nafikiri ni ile siku ya kugusa niliita vyeti, kukomboa vyeti na vitu vilivyopotea.
Amen.
Ndio.
Kwa hiyo ile siku sasa pete ikarudi nyumbani yenyewe.
Ikarudi asubuhi na hiyo.
kutoka baharini.
Ndio.
Mungu arudishe kila kitu chako kilichopotea.
Amen.
Na wakati ulipokuwa umechanganyikiwa, ulikuwa unajiona uko wapi?
Nilipelekwa sehemu tofauti tofauti, nilipelekwa mpaka kuzimu. Nikawa natembezwa na helikopta, naonyeshwa mazingira ya kuzimu, huko jinsi kulivyokuwa na majoka makubwa meusi.
Kwa hiyo ni kama ulikuwa duniani umeshapotea sasa.
Nilishapotea, manake hata nafsi na mwili vilikuwa vinagombaniwa. Nilishachukuliwa nafsi kama mara tatu. Wale wanaochukua nafsi baadaye wanakuja wanaomba mwili. Alafu wakawa wanabishana wenyewe kwa wenyewe.
Yaani wameichukua nafsi, Wakaja sasa wakawa wanaomba mwili wako.
Ndio. Wakawa wanaomba mwili.
Na wewe unawaona kabisa.
Na waona kabisa, na wanavyobishana wanakataa, wanasema mmeshachukua nafsi, mwili hatuwapi.
Kwa hiyo ukawa unaona kabisa umefika kule kuzimu.
Naona kabisa nimefika kuzimu, naona
Na uliona sura za watu ambao unawajua kule?
Hapana, nilikuwa naona zaidi nyoka, ni majoka makubwa.
Makubwa sana.
Makubwa sana.
Yana vichwa vingapi?
Yanakuwa kama vichwa vitano hivi.
Kama vichwa vitano.
Ndio.
Na rangi?
Rangi ni nyeusi, nyeusi kabisa.
Nyeusi kabisa.
Kabisa.
Yanaongea sasa yale majoka.
Hayaongei, lakini yanafukuzana, yani kama yanakuwa yanagombania chakula.
Kama yanagombania chakula.
Yanagombania chakula.
Kwa hiyo ukawa unajiona uko kule sasa na yale majoka.
Najiona niko
Umefungwa pale, ulikuwa unaona umefungwa, ulikuwa unaonaje?
Sijafungwa, lakini naonyeshwa, naambia kwamba haya ndio maisha ya huku. Maisha ya huku.
Kwamba sasa unatambulishwa kule kuzimu.
Natambulishwa.
Kwamba haya ndio maisha kule duniani, sasa haupo tena.
Sipo tena, kwamba maisha ndo haya huku, yani mwenye nguvu ndo anayeishi huku. Kama hauna nguvu wewe utaliwa na wenzako.
Kwamba kule lazima utaliwa.
Lazima utaliwa, yani mwenye nguvu kule ndo anakula. Kama hauna nguvu huku huwezi kula. Sana sana utaishiwa kuliwa wewe.
Yes.
Dunia ina mambo. Kwa hiyo duniani watu wanaona kama amechanganyikiwa, kumbe hayupo.
Amen.
Yupo kuzimu.
Amina.
Na ile pete ulikuwa unaona nini kule? Kuna watu walikuwa wanakusemesha wakati una ile pete
Huko nilipokuwa
kule kuzimu kule, kuhusu ndoa yako, mke wako, watoto wako.
Mke wangu nilionyesha kwamba ameshaolewa, ameolewa na mfalme ambaye ni Mwarabu. Kwa hiyo na watoto nikiwa kule na
Ukiwa kule, wale wanakuambia bwana, huna haja ya kurudi duniani.
Huna haja ya kurudi, manake hata watoto wako wote walishakufa, mali zako zote zilishauzwa.
Na mke wako kashaolewa.
Yani Kaishaolewa.
Wanakuonesha kabisa kuna mfalme fulani anaishi naye.
Anaishi naye.
Kwamba una haja, yani baki tu kuriziki, kubaki kuzimu sasa.
Yani wewe baki huko, huna chako tena huko.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hebu mlaani kwa nguvu nyingi, sema kufa kwa damu ya Yesu.
Kufa kwa damu ya Yesu.
Watu wanateseka dunia hii.
Amen.
Unaona tu mtu kichaa na hivi.
Yes.
Kumbe kashachukuliwa, hayupo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Alafu unashuhudia kabisa watu wanapigania mwili wako.
Yes.
Wanataka kukula nyama.
Amen.
Watakula nyama yao wenyewe katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana, karibu tena katika ulimwengu wa mashujaa.
Amen.
Wa Yesu, na wewe sasa ni shujaa mwenzetu.
Amen, nashukuru sana.
Kwa sababu walitaka kukula wameshindwa.
Yes.
Sasa wao ndio wataliwa. Yaani zamu lazima kibao kiwageukie.
Hey!
Geukia jirani muulize aliyeshindwa kazi yake ni nini? Kinachofuata
anapigwa.
Walitaka kukumaliza wewe.
Ndio.
Wewe ukawashinda.
Amen.
Kinachofuata
wamalizike wao.
Wewe ndio umesema. Kinachofuata waliwe wao, sio?
Amen.
Kikombe kile kile walichokuchanganyishia, na wao watachanganyishiwa hicho hicho.
ndio, Amina. Yes.
Na ibada hii itakapokuchomeka haya mafuta hapa. Huyu jamaa alikuja, nafikiri mnakumbuka siku ya kwanza alivyoletwa hapa.
Amen.
Alikuwa hayupo.
Amina.
Ndio maana hatukupata nafasi hata ya kumwambia yeye mwenyewe ashuhudie, kwa sababu alikuwa bado hajakata sawa.
Amen. Amen.
Lakini kadiri alivyoendelea na maombi, Yesu amemrudisha, sasa ndo unayemuona.
Yes.
Yaani ukimuoneshwa kwenye picha, nafikiri kuna watu wanaliona kama tangazo fulani.
Amen.
Likiwa linapita kwenye television, nimeona kama walimweka pale.
Amen.
Ukimwangalia yule na huyu ni watu wawili tofauti kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Mungu akupe neema utakapotoka ibadani uwe mtu mwingine katika jina.
Amen.
Tuendelee.